Chama, niseme juu ya mambo mawili ambayo sisi tunayaamini sana na ndio tunayapigania sana hivi sasa usiku na mchana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao, na nitayataja tu ili kuruhusu mjadala uendelee. La kwanza, ACT Wazalendo tunaamini kwamba wajumbe waliopo wa Tume Huru ya Uchaguzi ambao wamerithiwa kutoka tume iliyopita hawastahili kuendelea kuwa wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi na wanapaswa kujiuzuru. Na imani yetu hiyo inatokana na ukweli kwamba tayari sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi imeweka utaratibu ambao tunauona sisi ni mzuri wa kupatikana kwa wajumbe wa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo ni muhimu wajumbe wapatikane sasa kutokana na utaratibu mpya uliowekwa. Hilo la kwanza nitaka kulisema, ni imani ambayo sisi tunaiamini, na sijui kama wana majadiliano hapa watakuwa na mwelekeo huo pia. Na la pili tunaloliamini ni kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa unapaswa kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Na hiyo inatokana na ukweli kwamba katika sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi imekwishawekwa bayana kwamba ni madaraka ya Tume Huru ya Uchaguzi pamoja na mambo mengine kusimamia pia uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na Bunge. Na ACT Wazalendo tunatoa wito kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano mapema iwezekanavyo katika vikao vinavyoendelea hivi sasa ndani ya Bunge itunge sheria hiyo ili kuhakikisha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Hizi ni hoja mbili ambazo ACT Wazalendo tunaziamini kuelekea katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu ujao.